Mimi Shaibu Ali Kaungo ni mjomba wangu Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Na hapa tulipo, hii nyumba ya Mzee Rashid Mfaume Kawawa imejengwa mwaka 75 na magereza. Walipewa kampuni ya ujenga magereza. Walipojenga nyumba hii, kabla nyumba haijaisha mwaka 76 mwezi wa 12 nafikiri, ndio kaka alifariki mwingine kaka. Ikabidi msiba ufikie hapo. Baada ya kufika msiba, nyumba kanikabidhi mimi Mzee Kawawa. Mimi nimekaa hapa miaka 20. Baadaye nikatoka nikaenda kwa nyumba yangu. Mwaka juzi, mwaka 2017, walipokuja kukabidhiwa jamaa wa watu wa makumbusho mashujaa, walivyokabidhiwa TBA, wakala wa majengo, wakabidhiwa nyumba kwamba ikarabati nyumba hii. Wakaniomba mimi kwamba sababu pale ni mzoefu, wewe ile nyumba unajua sila nyumba unafahamu vizuri wewe, tusimweke mtu mwingine wa nje, sasa kaa wewe pale pale angalia wewe. Ndio nimeangalia hadi mpaka sasa hivi. Lakini katika historia ya nyumba hii imejengwa mwaka 75 na nyumba ya Rashid Mfaume Kawawa. Hapa ni nyumbani kwa wazazi wake. Baba yake alikuwa anakaa hapa, anatembea tembea huko game wake, alikuwa anafikia hapa, anakaa hapa. Namjua kama kweli mjomba wangu kwa mambo aliyofanya nchi hii, kwa sifa zake, ikabidi Nyerere ampe Simba wa vita kwa kazi aliyofanya vizuri na kwa ushujaa mkubwa. Mzee alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa hapendi akae peke yake hapa amebana bana, alikuwa hataki, alikuwa anakaa nje pale. Unaona wanapita hapo wazee, karibuni, anawaita, anaongea nao wazee wenzake. Unaona? Kwa hiyo mzee alikuwa ni mtu mkarimu, ila alikuwa anataka sana kufanya kazi. Kama unavyoona hali ya nyumba hii, ilingana na yeye na cheo chake. Waziri mkuu na makamu wa rais. Ukiangalia kwa mfumo sasa hivi watu wanavyolimbikizia mali, ilingana na cheo chake. Kwa hiyo alikuwa sio fisadi.
Ni nyumba ya kawaida. Labda tungeona gorofa. Kwa maana huyu alikuwa ni kiongozi mkubwa wa nchi, angeweza hata kujenga magorofa akaishi gorofani. Lakini utaona hii ni nyumba ya kawaida, hata ukiangalia bati utaona ni bati tu la kawaida. Kwa hiyo huyu alikuwa ni kiongozi ambaye amejitoa kwa ajili ya nchi. Aliweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi yake yeye binafsi. Hii ni nyumba ya kiongozi. Unapoiangalia imejengwa kwa namna ya kipekee kama nyumba ya kiongozi, lakini hata ukiangalia muundo wake ni kama nyumba zile zingine za kawaida. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba wazee wetu hawa ama waasisi wetu hawa walikuwa ni waasisi wazuri na pia walikuwa wanapenda kuishi maisha yale ya kawaida. Hata kule ndani utakuta alikuwa na bao. Alikuwa akicheza bao akipumzika, pia alikuwa ni anacheza nafasi ya goalkeeper kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo yote haya yalikuwa yanawafanya viongozi wetu wawe sehemu ya wananchi, lakini sio sehemu ya kuwa kwenye hali labda ya upekee ya kutengana na wananchi. Cha kwanza lazima tujue kwamba Kawawa alikuwa ni mwadilifu. Alikuwa ni mwadilifu, ni kiongozi shupavu, ni kiongozi imara, ni kiongozi ambaye alifanya maamuzi mazuri yenye tija kwa taifa. Tunapozungumzia masuala ya ulinzi na usalama katika nchi yetu, hatuwezi kumsahau hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Tunapozungumzia masuala ya filamu, kuigiza filamu za kuelimisha jamii, hatuwezi kumsahau Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Kwa hiyo pia hatuwezi kumsahau Dr. Rashid Mfaume Kawawa kwa mambo mengi ambayo aliyafanya katika nchi yetu, ambayo yamegusa vijana, yamegusa watu wa namna zote, lakini pia yamegusa moja kwa moja maendeleo ya nchi yetu.